Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Nyosha mkono wako tu juu ya watoto. Hii ni familia, tuiweke mbele za Mungu wetu. Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu na wa haki na wa kweli, tunalibarikia jina lako Mungu wetu kwa kuwa umekuwa mwema sana. Tumeleta familia mbele ya uso wako. Sisi wenyewe tumekuja, lakini tumeleta watoto mbele ya uso wako ambao wataelekea madarasani kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaomba uwepo wako uwe nao Bwana. Wabariki watoto hao, wape nguvu ya Roho Mtakatifu wako waweze kusikia kile ambacho wanafundishwa na walimu wao, waweze kulitumikia lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Ondolee maradhi mabaya ndani yao, ondolee ukaidi ndani yao, ondolee roho ya ukatili e Bwana ndani ya maisha yao katika jina la Kristo. Wape tumaini lililo bora kuangalia Yesu Kristo aliye Mwokozi. Mioyo ya unyenyekevu ikae ndani yao na mioyo ya utii, wakue na kuongezeka katika hekima na katika kimo, wakikupendeza Mungu na wanadamu wote. Hata wale ambao wako majumbani wanatamani sana nyumba ya Bwana, lakini wazazi hawakuweza kuwaleta. Tunaomba neema yako ikawaguse wazazi, ili watoto hawa na wengine wote wakakue katika kumjua na kumfahamu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaomba haya machache kupitia Kristo Mwokozi wetu, amen. Wazazi mketi, watoto na walimu mlioko hapa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akakuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake daima, akakupe amani yake. Kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mnaweza mkaelekea madarasani mwenu kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyesadiki ujumbe wa Bwana? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyesadiki ujumbe wa Bwana?
Yesu aliteswa kwa ajili yetu, Mwokozi alipigwa kwa ajili yetu. Yesu aliteswa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyesadiki ujumbe wa Bwana?
Alidharauliwa Yesu ili tuwe salama. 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 Kalvari tulisamehewa dhambi. Kalvari tulikombolewa.
354, Mteteeni Yesu. Mteteeni Yesu. Yo askari.
Tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, nasi sote tuseme zile amri 10 za Mungu. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ukumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo, wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu na tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukitumia kile kifungu cha nane, katika hali ya unyenyekevu, tukiomba tukisema hivi: Mungu Mwenyezi, kwa mawazo na maneno na matendo, unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uishe dhamiri yangu na uniwezeshe kuwasamehe na jirani zangu, ili niweze kutumikia wewe katika upya wa maisha, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Ngamo hili ikiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen.
Antifoni yetu na Zaburi ni ile ya siku ya Bwana majira ya mateso. Vitabu vyetu ni ukurasa wa 284, ukurasa wa 284, antifoni ya majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka, yaani Kwaresma. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Duniani. Basi mgeukie jirani yako ukiimba nami fungu wimbo huu. Upendano hujenga mazuri kwao, wakae na amani wakae na amani. Hizo nderemo zilikuwa zinamshangilia Mungu wetu aliye hai. Ikumbuke neema yako siku ya tano kabla ya Pasaka. Aya ya siku yasema hivi: Bwana huniamsha sikio langu nipate kusikia kama watu wafundishao, wala sikuwa mkaidi wala sikurudi nyuma. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, unaona ya kuwa sisi hatuna wema wowote. Utulinde mwili na roho, ili tuepushiwe madhara yote ya na kuondolewa mawazo mabaya ya kila aina, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tasikia masomo yetu kwa wazee wa kanisa ambao wameandaliwa kwa ajili ya masomo hayo. Ile somo la kwanza ambalo litoka katika Mwanzo mlango ule wa 4, mzee wa kanisa atatueleza zaidi, na ile somo la pili. Karibu mzee.
Somo letu la kwanza linatoka Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka wa 15. Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka wa 15. Na watangulia kusoma. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Na hilo ndo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mlango ni ule wa 18, mstari ni wa 12 hadi ule wa 17. Natangulia kusoma. Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia palipo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Na Paulo alipotaka kufunuliwa kinywa chake, Galio aliwaambia Wayahudi, kama ingekuwa jambo la dhuluma au la hila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi, bali ikiwa ni hoja juu ya maneno ya majina ya sheria yenu, liangalieni ninyi wenyewe.
Maana mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Akawafukuza wote waondoke mbele ya kiti cha hukumu. Nao wote wakamshika Sosthene, mkuu wa sinagogi, wakampiga mbele ya kiti cha hukumu. Wala Galio hakuyaona mambo hayo kuwa ni kitu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Kristo na lifanyike kuwa taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie mahali popote tutakapopita. Amen. Tukiwa tunaungana Wakristo wote ulimwenguni, tukiri pamoja ule ukiri wa imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu, na tukumbuke kipindi hiki ni kipindi cha kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nasikia kuitwa
Na sauti yako nikasafiwe kwa damu yako kwako.
Ambapo tunaziona baraka zako, tunakusihi Mungu Roho Mtakatifu, neno lako lituhudumie katika ibada hii, ukaguse mioyo ya watoto wako iweze kusimama imara katika kukuamini wewe, katika kuzipokea baraka zao. Walio na udhaifu ndani ya ibada hii, walio na unyonge katika ibada hii, neno lako tunalituma liingie ndani yao, na sauti ya wimbo huu, e Bwana, ukawape kusikia sauti yako ya uponyaji, sauti ya kujenga na kuimarisha, kwa kuwa ibada yako imetawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mhudumie kila nafsi iliyoko mahali hapa, aliyekata tamaa, aliyekutana na dhoruba nyingi kwenye maisha. Mungu, mpe neno leo la kukemea dhoruba hizo, mpe neno hilo la kumuinua tena kwa upya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye pumzi amshangilie Bwana kwa makofi ya nguvu kabisa. Shilie makofi kwa Bwana Yesu. Neno la Mungu ikiwa umesimama ni Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mstari wa 12 hata wa 17. Na maneno ya Mungu yanasema, hata Galio alipokuwa mtawala wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwashawishi watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Na Paulo alipotaka kufunua kinywa chake, Galio akamnyamazisha, akawaambia Wayahudi, kama lingekuwa jambo la dhuluma au la hila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi? Bali ikiwa ni hoja juu ya maneno na majina na sheria yenu, liangalieni ninyi wenyewe, maana mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo haya. Mstari wa 16, akawafukuza waondoke mbele ya kiti cha hukumu. Nao wale watu wote wakamshika Sostene, mkuu wa sinagogi, wakampiga mbele ya kiti cha hukumu. Wala Galio hakuyaona mambo hayo kuwa ni kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unakuwa na mawazo maovu kama vile hasira, katika Injili ya Mathayo sura ya 15, Injili ya Mathayo ile sura ya 15 mstari wa 19 na ule wa 20, Yesu anatuambia, maana moyoni hutoka mawazo mabaya, moyoni hutoka uuaji, uzinzi, uasherati, wivu na ushuhuda wa uongo na matukano. Huyu ni Yesu anasema. Na hili ni chimbuko la ukatili. Ndio mstari wa 20 anakaza na kusema, hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini sio kula pasipo kunawa mikono. Na hapa alizungumza kitu kikubwa sana. Wakati mwingine inawezekana wakati wa kula mtu hakunawa mikono akasengenywa kweli kweli, lakini Yesu anasema kula pasipo kunawa mikono sio kosa. Bwana asifiwe. Na hata wanasayansi wengi, madaktari wanapingana kwenye hilo eneo. Wengine wanasema usile kabla hujanawa, wengine wanakuambia kama mikono yako haiamini unaweza ukala kabla hujanawa. Na mwingine anasema mimi nikinawa ni kile chakula kimeng'enywi tumboni. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anatuambia kwamba yale tunayoyawaza mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano ni mambo mabaya sana. Ni wangapi tunapona katika hilo eneo la mawazo mabaya ambayo yamezaa mbegu ya ukatili? Kwa hiyo mawazo yanaweza kuchochea utayari wa mtu kuwazuru ama kuwatendea mabaya watu wengine. Yaani mawazo yanachochea, yanakuwa kama petroli iliyowashwa.
Inapelekea watu kutoa ushuhuda wa uongo ambao utazaa ukatili. Na mfanye tathmini. Mfanye tathmini sana. Jamii zetu zimejawa na ukatili sana sana. Lakini watu wanaona ni staili ya maisha. Lakini hamjui labda kizazi hichi, kizazi kile cha kwetu. Unajua sasa nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Bwana asifiwe. Kile kizazi cha kwetu kuna nyimbo zilikuwa zinaitwa, sijui wanazijua, zilikuwa zinaitwa nini? Taarabu eti. Zile nyimbo zilikuwa zikipigwa mahali wapangaji lazima wagombane. Lakini zimebeba maneno gani? Ni maneno ya ukatili. Ila watu wanaziona ni za kawaida, si ndio? Anasema wanaona ni za kawaida kabisa, lakini maneno yaliyojaa ni ya masengenyo. Sasa watu wanaona yale maneno ni staili, lakini Biblia inasema yamebeba roho ya ukatili. Kwa sababu nyuma ya wazo kuna roho inayofadhili mawazo. Hakuna tendo tunalolifanya kama nyuma yake halijatoka kwenye wazo, na hilo wazo linafadhiliwa na roho. Sasa inategemea ni aina gani ya roho inayofadhili mawazo yako. Roho yako ikifadhiliwa na mawazo ya nguvu za giza, na matendo yako yanakuwa ya kigiza giza hivyo hivyo. Yaani ukifadhiliwa na mawazo ya kwenda kwa waganga na kwa washirikina, hata matendo yako, hata mwisho wa siku watu wanaweza kusema wewe ni mshirikina. Kwa sababu namna ya matendo yako na jinsi unavyowaza. Ndipo Yesu anasema mioyoni mwetu ndipo chemchemi ya ukatili. Ndugu zangu, ukatili sasa hivi umekuwa ni staili ya maisha, lakini Kristo anatuambia sisi tulio wa Kristo, tuliozaliwa mara ya pili na kuupokea msalaba, kwamba tuupinge ukatili kwa namna yeyote ile. Bwana asifiwe kanisa. Ukatili uko wa hisia. Na asubuhi niliwaambia wengi tumefanya ukatili wa hisia hata kwa watoto wetu, sio kwa watu wazima tu. Watu wazima wanajua na tunakutana nayo kwenye mashauri ya ndoa. Ukatili wa hisia, unakutana na ukatili mgumu, na mwingine anasema mwenzangu inabidi twende kwa daktari. Daktari anawaambia mbona hala hamna shida, hebu nirudini kwa mchungaji. Mchungaji hajaamua kuwaambia wazi. Acheni ukatili wa hisia. Upo watu wanawakatili watoto wao. Asubuhi nikawaambia mtoto anatakiwa ale saa 1:30 kitaalamu, ale saa 1:30 jioni, kwa sababu akifika saa 2 anaanza kusinzia. Lakini wengi tunajisahau kutokana na kazi zetu na mambo mbalimbali. Tumerudi nyumbani, hatuna muda nao, tuko busy na mambo yetu, wamekaa wao kwenye TV katuni au wanacheza pale. Ghafla mchezo umeshafika, mwili wake umeshafika ile standard ya kulala, analala saa 1:45. Saa 3 mzazi ndo anashtuka, dada mtoto amekula? Ah, amelala. Muamshe. Saa 3 anaamshwa. Ukatili mkali sana. Bwana asifiwe. Na wengi mnaona ni kawaida, lakini ni kwa vile hawezi kujitetea. Ile angekuwa anaweza kujitetea, ndio unaona pale unapomwamsha mtu mzima mwenzio, muda umeshaisha wa kula, alafu mama ulichelewa kupika, amekuja ameshalala, unamwamsha, utaanza kusikia majibu yake. Kwanza anavyoamka, kwanza kwa masononeko, amevimba, amekasirika, anasonya, sili tena nitakula kesho, na mnuno unaanza wiki nzima mnanuniana. Ukatili ni kitu kibaya sana. Bwana asifiwe kanisa. Mwambie jirani yako, mimi nauchukia ukatili. Mwambie na wewe ukatae ukatili. Wapendwa, mawazo mabaya ndiyo kichocheo chenye nguvu ya ukatili na madhara kwenye maisha yetu. Mawazo mabaya. Na mawazo mabaya haya Yesu ameyasema pale, ni uuaji. Watu wana mawazo ya kuua, hata kujiua wenyewe, wanajifanyia ukatili binafsi. Yaani ile cruelty inakuwa hata kwa yeye binafsi, nitajiua. Wengine mpaka wanajichanja. Enzi zile la kanisa la mwanzo, kuna watu walikuwa yani wa kipindi cha kufunga na kuomba wanajichanja na nyembe, wanaenda msituni kwenye maombi ya mlimani. Hivi unajua ile issue ya maombi ya mlimani sio imeanza juzi, tangu kanisa la mwanzo. Ndio maana Waluteri tukipinga, watu wengine wanasema kanisa la Kiluteri sio la kiroho. No, soma historia ya kanisa. Watu walipeleka watu kwenye milima kwa ajili ya maombi, wakawa wanajichinja, wanajikata, wanajirarua na nyembe, wakapata magonjwa, wanafia huko huko, wanapotea huko huko. Taarifa zinaletwa za uongo ili wasilete maandamano, wakisema kwamba wamenyakuliwa na Mungu.
Someni historia ya kanisa, ukatili upo kwa watu wameamua kwa ili majina yao yainuke. Ndio maana Martin Luther akasema hapana, sisi tunaokolewa kwa neema, wala sio kwa kujichanja, wala sio kwa kujitesa, wala sio kwa kujiumiza, wala sio kwa kujitesa na njaa mpaka utumbo unajikunjana, unapata vidonda vya tumbo, unakata utumbo, unasema ulikuwa unafunga. No, Mungu hakusema hivyo. Hata Yohana Mbatizaji alivyofunga, Biblia inasema alikula asali na nzige, lazima kitu kipite tumboni. Bwana asifiwe. Sasa watu wanajikatili, wanasema nafunga siku 40, siku 50, siku sijui 80, siku 21. Lazima uangalie kwenye maisha yako kitu gani kinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kama ni mawazo mabaya, acha. Kama ni sentensi za kujiua, za kukata tamaa, za kususa, oh mimi naondoka, oh mimi wengine anasema mimi naondoka, nipe talaka. Sijui, na mwingine anasema nitakupa talaka, andika sasa. Kwa nini unasema hayo wakati wewe ni wa Kristo? Kama sio mawazo mabaya yameingia ndani, ni nini? Ni mawazo mabaya. Juzi wakati tunamwaga mchungaji Askofu Mjema alitoa mifano miwili, niliipenda sana na nikasema ametazamia hili somo la leo. Akasema kuna watu wawili hawa walipendana sana, yani kama ingekuwa ni kizazi cha sasa tungesema walikuwa ni Valentini, ni watu wa Valentini. Walipendana kweli, wakawekeana mpaka wakachangiana damu, wakakata kidole hichi na hichi, wakagusiana zile damu, wakasema sisi hatutaachana. He he. He he. Shetani aliingia pale Edeni akamwambia Adamu na Hawa, mpo eh? Mpo eh? Akaenda tu, umeambiwa msile tunda, akawavuruga. Na wakasema hatutaachana. Wakaenda wakafika mahali wamehitilafiana kweli kweli. Kwa hiyo wakaamua, kwa vile waliweka agano kwamba wafe pamoja, wakaamua kwenda kwenye mlima mrefu kama ile milima ya pale Usambara pale, kile pale juu kabisa unapoachanisha Kilimanjaro na Tanga, kuna milima fulani pale mirefu kule juu. Wakapanda wakaenda pale. Mmoja alikuwa na begi lake mgongoni, akasema hivi, nimebeba hati zangu zote na mali zangu zote kwenye nyaraka nimeweka. Na dada yule alikuwa yeye yuko simple tu, ameenda akasema basi tujirushe. Akasema tunafunga macho alafu tunahesabu mpaka 3. Ikifika 3 wote tunajirusha. Hey, amesimama. Aha, 1 2 3. Dada akarudi nyuma. Akasema yani nife kwa ajili ya huyu wakati wako wengine, siwezi kufa kwa ajili ya ujinga. Kaka naye akajirusha, kaka akajirusha, kumbe alikuwa kwenye begi lake ni parachuti. Akasema yani nife kabisa kwa sababu ya mwanamke. Ah, ajirushi mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukatili ni mbaya, upo ndani ya mioyo. Mnaweza mkapatana na mtu lakini ndani yake iko hila, na hiyo hila ni mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ndugu zangu, leo Mungu anatuambia tuupinge ukatili. Biblia imepiga laana na imelaani ukatili kwa viwango vikubwa mno. Mungu amelaani ukatili. Tunasoma katika Methali ile sura ya 20 ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 18. Mungu anasema mtu mwadilifu, mtu mwenye kumcha Mungu hujishughulisha na mahitaji ya mnyama wake, hujishughulisha na uhai wa mwingine. Huyu ni mtu mcha Mungu. Mtu asiye na ukatili hujishughulisha na maisha ya wengine. Na hata kanisa ndivyo linahimizwa. Mmesikia leo kwenye diakonia tumeambiwa kuna watoto wenye usonji wasio, lazima tujishughulishe na maisha yao. Lakini kuna wazazi, kuna familia zinawaficha wale watoto ndani. Alafu mwisho wa siku roho za ukatili zinaingia kwa wanadamu wenye nia ya uovu, wanaenda kwa waganga, wanapandikizwa, wanaambiwa ukimkuta mtoto mwenye usonji mkate ulimi. Wanaanza kuwawinda, wanaanza kuwawinda, na wameambiwa mpaka design vichwa vyao vilivyo, namna walivyo. Kwa hiyo unakuta wanawinda huko mashuleni, wanawinda mtaani, wakimuona tu mtoto amebebwa, wewe unatangaza kwenye TV mtoto amepotea, wenzako wameshajazwa, lile ni roho la ukatili, wanaenda kukata viungo vya mtoto.
Mwambie jirani yako, kemea hiyo roho ya ukatili. Bwana asifiwe. Ni jambo la kuombea. Taifa limekuwa na roho ya ukatili kila mahali. Kwenye maeneo mengi katika biashara zetu ukatili umetawala, masengenyo yanazaa chuki kwenye maofisi. Hapa anasema sheria, Galio anawaambia kama kwenye sheria zenu ipo, manake ziko sheria ambazo zimebeba ukatili. Hata kwenye jamii zetu zipo. Kumbuka baba askofu akatoa mfano akasema kuna familia moja waliishi maisha mazuri, Mungu aliwabariki, wakapambana na maisha, mke na mume wameoana, wamepambana kwenye maisha, wamepata mali na watoto wao watatu, watoto wanasoma, wana uwezo, wanajitosheleza kwenye maisha. Bahati mbaya yule baba akaondoka, na sijui kwa nini. Nilisemaga siku moja, wanaume tunaondoka. Hivi mnaelewa wakina baba? Bwana asifiwe. Wanaume, hebu punga mkono namna hii. Mimi nawaambia kweli. Hata mimi sijui bando langu limebaki kiasi gani. Ninasema kweli. Jana tulivyomaliza juzi tulivyomaliza ibada ya mchungaji, tulihesabu wachungaji wanaume walioondoka ni wengi, alafu wameacha wenzi wao, wengine ni wachungaji, wengine sio wachungaji, ni wengi. Lakini tunajiuliza ni nini? Ombeeni, mimi sijui, ingawa mimi najua sababu moja tu, mwanaume amchaye Bwana ataishi miaka mirefu. Mimi ndo najua hiyo. Bwana asifiwe. Na imeandikwa Zaburi ya 128, si ndio mchungaji? Mchungaji ni shahidi. 128 imeandikwa. Lakini hawa wamekaa maisha mazuri. Imetokea yule baba amefariki. Wako kwenye msiba, siku ya maziko, wakainuka ndugu, wakakusanyika, wakasema muite shemeji. Shemeji akaitwa na mawifi wako pale na makaka wa marehemu, wakasema sasa shemeji, tunataka tujue kabla tujamlaza kaka, tufahamu kwamba ni mali ipi ambayo haujatuambia na hatuijui, ili tujue. Mama akazidi kulia. Mwambie jirani yako, ukatili ni mbaya. Kemea mawazo maovu, mawazo ya tamaa, mawazo ya ulafi, mawazo ya uchu wa mali. Wakamwambia yule mama akalia sana. Bahati nzuri pale kuna mzee mmoja akamwambia, jamani, simsubiri hata tumlaze ndugu yenu, tukishamlaza ndo mambo yakaliwe, vikao vimalizike. Basi wakasema sawa. Basi mchungaji akaingiza ibada, akamaliza pale, wakamzika yule baba. Wamemaliza tu, familia itakutana pale chini ya mwembe. Wakakutana, wakamkalisha mama, wakasimama mmoja akasema, sasa mama, tunajua mzee ana basi, ana hiki, ana hiki, lakini kuna vingine tunajua kwenye akaunti kuna shilingi ngapi, hebu tutajie na hivyo vingine, alafu tujue mafao yake, mshahara alikuwa anapata kiasi gani, ili mafao tunapopiga tusije tukaibiwa. Hey. Wamemkalisha yule mama kaka kimya. Mithali 15 kwanza nasema jawabu la upole huondoa magomvi. Bwana asifiwe. Jawabu la ukimya humaliza kila kitu. Akakaa kimya. Basi anasema yule mama alipopewa nafasi ya kusema akasema, jamani, kaka yenu ameniachia mambo matatu muhimu sana. Mambo matatu muhimu. Kaniachia mambo matatu muhimu sana. Naamini mtayapokea. Sina mengine aliyoniachia. Akamwambia wakawa na masikio ya kusikiliza. Watu waovu huwa wanatengaga sikio vizuri. Hem sema, Wengine wanasema nini? Ubuyu eti. Mchele. Wengine wanasema si mchele umenyooka. Haya, huo ni ukatili. Akasema hebu tuambie. Wamekaa vizuri pale, wakaka na kalamu wanaandika kwamba wajue mali za ndugu yao ili mama pale waachane naye. Mama akamwambia, nimeachiwa Joyce, anaingia chuo mwaka wa 3, inahitajika ada. Jambo la kwanza. Akamwambia jambo la pili, ninapita ndo yuko form 2, inatakiwa ada, nimelipa kidogo, inatakiwa ada. Na jambo la tatu, yuko huyu mdogo ndo anaanza nasari, nimelipa 500,000, kwa hiyo kunahitajika 1 2 3. Akasema sasa wewe ndugu yangu, wewe kaa na shemeji alafu myajenge, mkimaliza utakuja kutuambia. Wote wakaondoka. Bwana asifiwe. Wapendwa, Katika hadithi hii kuna dhima gani? Kwamba mfahamu ukatili umeenea mpaka kwenye ngazi ya ndugu wa karibu kabisa. Mfahamu, mawazo yanainuka ndani yao. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo, naomba ufungue, tunamalizia hapo. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Angalia, ukatili umemponza Kaini aishi maisha ya tabu. Mwambie jirani yako kama ni mbea au kama sio mbea, ila mwambie usiwe na tabia ya umbea. Mbona hapo mmeogopa? Au inawezekana unamwambia kumbe kweli. Lakini msaidie, ni waumini tunasaidiana kwamba tusiwe na tabia ya nini? Ya umbea. Umbea ni maneno yasiyofaa yenye masengenyo, yenye kutengeneza chuki na visasi, yanazaa ukatili. Mwambie jirani usiwe na wivu. Wivu unaleta mauti. Kaini akawa na wivu juu ya ndugu yake, akatengeneza mawazo mabaya juu yake, akamuua. Sasa angalia madhara ya ukatili. Mungu akamwambia, damu ya ndugu yako inakulilia. Wangapi leo tunaliliwa na damu za watu tulizowanenea, tulizowafanyia mambo ya wivu, tulivyo yani fanya vituko vituko vyote. Leo ardhi inalia kwa ajili yao. Hapa ni Mungu alikuwa anasema hivi, unavyomtendea mwenzio kitu ambacho wewe hutaki kutendewa, ukakitenda kwa mwenzio, ukatili. Na unapokitenda ardhi inashuhudia. Mungu anasema mbingu na ardhi ni mashuhuda. Kwa hiyo ardhi inaposhuhudia, yule atakapoingia kwenye uchungu, kwenye maumivu, Biblia inasema roho ya huyu aliyeingia kwenye maumivu itakulilia toka kwenye ardhi. Na Mungu anaposikia ile sauti, anachofanya ni kuikasirisha ardhi igombane na wewe. Na ardhi ikigombana na wewe, aidha hautakaa uone succession kwenye maisha yako, ardhi itahakikisha unakuwa mtoro, hakuna mahali unapata kibali. Litunze, litakusaidia. Waangalieni wambea, waangalieni wenye wivu, waangalieni wenye chuki, waangalieni wauaji, angalieni watu wanaoua, hawana amani maisha mwao. Tunakutana nao katika ofisi kwenye huduma za kichungaji, wapo wanakuja na hatuwezi kusema, na wanakuja ambia mchungaji, nimeua, nilikuwa naendesha gari, nimempasua mtoto, nimeua, naomba toba. Tunalia naye ofisini, tunaomba rehema, lakini anakaa, baada ya mwezi anarudi tena, anambia mchungaji, sina amani, ninaona kama yule mtoto ananijia ndani. Naambia lakini endelea kutubu, endelea kumsihi Mungu. Anasema lile eneo sitamani kupita, natamani ofisi nibadilishe ruti, nisipite ile njia, kwa sababu kila nikipita kwenye ile barabara ardhi inanikumbusha, ninamuona yule niliyemgonga, ninamuona yule niliyemuumiza. Na ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hebu kama unanielewa punga mkono namna hii. Ule wimbo mmoja akasema, upendano hujenga boma zuri. Palipo na upendo hakuna ukatili. Mwambie jirani yako, palipo na upendo hakuna ukatili. Mwambie tupendane, tuthaminiane, mwambie tutunzane. Bwana asifiwe. Upendano je mazuri kwao wakae na amani Wapendwa, neno la Mungu linalaani sana ukatili na linabariki na kufundisha huruma, wema na upendo kwa wengine. Linatuambia tuwajali, tujali uhai wa wengine, hata wanyama, hata mimea tuliyo nayo ambayo ina faida kwenye maisha yetu, tuijali. Hesabu 22 mstari wa 29, Biblia inasema tena hii, huyu ni mtumishi wa Mungu, yani alikuwa ni nabii, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni parishweka, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa jumuiya. Anamwambia yule punda, yani we punda, ningekuwa na upanga ningekukatilia mbali. Hivi wangapi tumesema hizo sentence? Si kweli? Angalia, anasema Hesabu 22:29, soma pale. Lakini anashindwa kuwaza huyu punda ndo amemsafirisha, amemtoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Bahati mbaya yule punda akajiteleza akamdondosha. Yule bwana alivyodondoshwa akainuka akasema, yani ningekuwa na upanga wewe ningekumaliza. Ni wangapi leo kwenye familia tumetoka mbali, tumeanza mbali, tumeanza na kijiko kimoja, tumelala chini, tumeenda tukapata godoro, tukajenga, hivyo tumeenda. Alafu leo unasema mimi wewe unajua unanibuzi sana, sijui nini. Wewe acha kwa jina la Yesu. Acha kwa jina la Yesu. Hata kama amenenepa ndio wa kwako, ulianza naye mbali, acha kwa jina la Yesu. Mwingine anasema umenenepa sana, kwa hiyo mimi nini? Acha. Hiyo unajua inaumiza eti. Bwana asifiwe. Yaani yule baba amekosa kazi, basi ndo anaanza kusema, oh, hana kazi sasa hivi, watoto unawaambia na watoto kabisa wanamdharau. We mama acha. Acha. Niliwaambia asubuhi yule mama aliona mume wake amekosa kazi. Sasa amekaa, hana cha kuprovide pale nyumbani, amesimamishwa kazi, yupo tu. Mama kaa anaamua kumkomoa, anamwambia sasa ni mwanaume limekaa tu hapa, lilete hela humu ndani. Anawaambia watoto, watoto wanasikia. Mama anarudi, amepiga kitimoto yake, anaingia ndani, anawaita watoto wanasasamla kule ndani, wanamaliza. Baba siku hiyo amejua. Angalia ukatili unavyoanza. Siku hiyo mzee amejua kwamba mama akija, kumbe kwenye pochi ile kuna bonge la kitimoto na ndizi zilizokaangwa. Anaingia chumbani na watoto wake wanasasambua. Siku hiyo akaamua aingie chini ya uvungu. Ona kisasi kinavyozaliwa katika ukatili. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, ukatili wowote utakaomfanyia mtu, tegemea iko kisasi. Mungu anatuonyesha kwenye Kaini na Habili. Alichokifanya Kaini, ardhi ilishuhudia, inalipa kisasi, inamwambia Mungu, huyu jamaa amemuumiza mwenzie. Tubu kama umeumiza wenzako. Tubu kama umewachafua wenzio. Tubu kama umewaumiza watoto hata kwa habari ambazo hawakustahili kuzijua. Hawastahili kujua udhaifu wa mama yao, hawastahili kujua udhaifu wa baba yao. Umewafanyia ukatili wa kijinsia, umewafanyia ukatili wa kihisia. Bwana asifiwe. Inawezekana ni kiongozi huko kwenye ofisi, umefanya ukatili wa kihisia kwa watumishi wako, utendaji unakufa. Hivi unajua, hivi kwenye kwaya mnaga ukatili? Kwa mfano mimi nimeimba na lisauti langu la 12, ukaanza kusema mwalimu huyo mtoe, mtoe huyo, mtoe. Huyu ni ukatili mbaya sana sana. Nashangaa kikundi ya kikui watu waongezeki, kisa mimi nimecheza step hivi, kwaya imecheza hivi, mimi nimeenda huko tofauti na wote. Wataanza kusema huyu Mchaga wa wapi huyu? Mchaga hawajuagi step bwana, wanaimbaje kwaya? Wakaimbe kule kwenye kwaya kuu. Nyinyi. Bwana asifiwe. Mungu anatukataza. Wapendwa, tunafanyana ukatili sana, mjui tu. Yaani unaweza kukuta mtu amepita na gauni lake amependeza kama ili la mchungaji, amekatiza kule, anasema, "He, sasa mbona mkanda amevalia tumboni?" Acha. Wewe unaweza ukasani asikii, lakini ardhi inasikia. Alafu ghafla kesho mnakutana njiani, mnashangaa msalimiani. Najiuliza mbona huyu hajanisalimia leo? Lakini ardhi imeshuhudia. Acha, kisasi ni kibaya. Roho ya kisasi inalipwa, inafuatilia kwa sababu ya mawazo tuliyotenda kwa wenzetu yanayowaumiza. Kaini, kisasi kinainuka, na sisi hatupaswi kufanya hivyo. Mungu analaani hilo swala, anatuambia Methali 27, 23 hadi 27, wathamini wa nyumbani mwako, wathamini, wajali.
Usinene maneno ya kuumiza. Hata kama amepika chakula kina chumvi, waambie watoto, mama hakosei, chakula ni kitamu. Wananyamaza kimya, wanajifunza hata wao. Lakini pale pale, yani mwanamke chakula kina chumvi, huyu mama yenu sijui amejifunzia vipi, hajui. Acha baba, acha. Bwana asifiwe. Acha baba. Na wewe mama acha. Hata pale baba amevaa suruali yake, na wewe kinanda unafanya ukatili. Hata baba amevaa kiatu chake, suruali yake ndio hivyo libwanga, acha kumsema. Bwana asifiwe. Unachotakiwa, chukua ile ambayo wewe unapenda aonekane, si ndio? Alafu mpe, muandalie. Lakini ameshatoka, yuko kanisani, unasema sasa umevaa hilo shati limejikunja kunja namna hiyo, sitembei na wewe. Yaani huo ni ukatili tayari. Anaanza kuwa na stress, ana mawazo. Mwambie jirani yako Mungu atusaidie. Mwambie tena Mungu atusaidie. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 hadi wa 32. Mungu anamtumia mtumishi wake kuombea kanisa lisiwe na roho ya ukatili. Analiombea kanisa, anaombea familia, anaombea mtu mmoja. Na leo maombi yetu tumuombe Mungu roho hii ya ukatili isiwepo. Jana tu mmesikia jirani na usharika hapa, sijui wamemuua mama, walikuwa wanatafuta watoto kuwateka. Watoto wengine wamekutwa kule Msongola, amekatwa ulimi, mtoto mdogo, mwingine amekatwa uume wake, watoto wa shule, wengine wanasema hatujui hata tumefikaje huku. Wawili wameondoka, wawili wamebaki hai, lakini hawajui. Ukatili umejaa mawazo. Watu wanaambiwa ili upate utajiri tafuta mtoto mwenye namna hii, mfupi namna hii, mwenye kisogo kama mchungaji Kisanga, huyo huyo ndio halali yenu. Ukatili. Hivi huku ndani kuna waganga wapo? Natamani waganga niwaambie acheni hayo mambo. Bwana asifiwe. Waache. Hivi leo umeleta huzuni kwenye familia yangu, hata kama sina hakika ni wewe, halafu taarifa imemfikia huyo mtu, unadhani atakuacha salama? Hata kuacha, ndo visasi vinazalika, tunaumizana. Wapendwa, sijui kwa nini kanisa imeandaa hili somo leo, ila hili litusaidie. Bwana asifiwe. Katika ndoa wengine wanafanyana ukatili, wanalala na majinsi. Acha, usilale na jinsi. Soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25, imesema hawakuona haya. Huo ni ukatili. Acha. Natamani leo washarika hawa niwaone wakila pamoja, tena mkiwa mnakula bila vijiko, mmenawa mikono, mmekaa familia, mmeweka chakula kwenye sinia. Wangapi wana masinia? Wangapi wana masinia? Oh, haleluya. Natamani niwe mgeni wenu leo chakula cha jioni. Yaani ili kuondoa. Hivi mnajua haya mambo ni very practical. Ondoeni tofauti za mezani kwamba baba peke yake, mama peke yake. Leo mseme leo ni siku ya kuondoa ukatili. Tunataka wote tule pamoja kwenye sinia. Weka kwenye sinia dada wa kazi hapo, mnanawa mikono vizuri, mwenye kucha anakata, mnaingia mezani, mnakula kwa furaha. Bwana asifiwe. Unaziondoa kucha zako kwa hii wiki tu, zitaota. Unazitoa, mnanawa vizuri, mnaweka chakula pale, mnakula kwa pamoja. Halafu wale wanaokula pasipo utaratibu ndo mnaanza pale table manner inafundishwa pale pale. Halafu mnafundisha hata wale wengine kuwaachia wenzao. Anaanza baba, anafuata mama, anafuata mwingine, mnamwachia yule wa mwisho kabisa. Inajenga familia yenye ushirikiano na upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Paulo analiombea kanisa, anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano na kelele yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena inueni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Haya ni maombi katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 32. Hebu soma hayo maneno. Mungu anaomba familia zetu zisiwe na ukatili. Na yule mwimbaji Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema maneno mazuri sana. Nakumbuka mamangu mmoja, mzee wa kanisa alikuwa ananilea.
Alikuwa anaimba Kihaya maneno haya. Sasa mimi akanitafsiria, nilishindwa Kihaya, labda Wahaya mtanisaidia. Zaburi ile ya 19 mstari wa 14 akawa anasema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Yesu Mwokozi wangu. Niliupenda sana huu wimbo, kwamba maneno wale Wahaya wapo, hebu imba kilugha usikie huo wimbo. Ye Zaburi, huyu ni mwimbaji wa Zaburi ya 19 mstari wa 14, sio maneno yangu nimetunga. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu Mwokozi wangu. Hayo yakiwa hivyo, hii nchi itakuwa ni nchi paradiso, paradiso kweli kweli. Familia zitaishi kiparadiso, kanisa litaishi kiparadiso, na maeneo yote hakutakuwa na hali ya ukatili. Mwambie Mungu akusaidie uyaweze hayo. Ombea familia yako mpendwa. Kristo katika kipindi hichi cha mateso, mateso anayofanyiwa Yesu ya ukatili, tunakumbushwa sisi tuache ukatili. Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, roho ya ukatili iondoke, roho za masengenyo ziondoke, roho za mauaji, roho za wivu, uzinzi, uasherati, roho za kuwadharau wengine, roho za kuwaweka wengine kwenye kipimo. Yaani kuna mtu anakuweka kwenye kipimo, akikutizama wale unasemaga anakuangalia chini mpaka juu. Nashukuru sisi huwa tuonekanage eti. Kuna msharika mmoja akaniambia, mchungaji, mbona umepotea sana, huonekani siku hizi? Nikamwambia mama, mimi si ndo nilikuwa nahubiri. Tatizo mkivaa yale magauni yenu hamjulikani. Akasema wow, baraka sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie katika haya. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu. Naomba usimame. Hebu sema sala hii. E Mungu, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, ili Bwana, ile roho ya ukatili katika jamii niwe na uwezo wa kuikemea na kuivunja kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba uchungu wote, ghadhabu zote, hasira, matukano na kelele zote yaondoke katika mawazo na mioyo ya watu. E Mungu, kila namna ya ubaya katika jamii, kila namna ya ubaya kwenye familia zetu, kwenye taasisi, kwenye kanisa, kwenye familia, kwenye ukoo, E Mungu, ninajitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yesu, unijalie mimi niwe mfadhili katika mema, niwe mfadhili katika mema. Unipe huruma, unipe huruma, nguvu ya kusamehe, nguvu ya kusamehe. Nisamehe wengine, niwaonee huruma wanaoonewa, wanaoteseka, niwafadhili, niwasaidie watu wote katika Kristo. E Bwana, unijalie hayo, kwa maana mimi ni mteule wako. Ninajitenga na kila moyo wa ubaya, ninajitenga na kila moyo wa ubaya, ninajivika moyo wa rehema, Moyo wa wema, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upole, moyo wa uvumilivu. Ee Mungu, itunze familia yangu. Majeraha na maumivu ya ukatili yaliyogusa nyumba yangu, Ee Mungu, ninaomba niyasahau, ninaomba yafutike, kusiwe na kisasi kwa jina la Yesu. Inawezekana katika familia yangu kuna watu wametenda ukatili, kuna watu wameumiza wengine, na damu zao zinatulilia, damu zao zimekuwa mateso kwetu. Tunapitia magumu kwa sababu ya vizazi vilivyopita, kwa sababu ya familia. Yuko mmoja aliyetenda dhambi ya ukatili. Ee Mungu, ninasimama leo kuomba toba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa. Nisiwe mtoro katika ardhi, nisiwe mtoro katika ardhi. Ardhi isinikatae, ardhi isikatae kazi zangu. Ee Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, unipatanishe na ardhi ninayoishi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia niombe kwa ajili yako. Na kama una maombi kumuomba Mungu, inawezekana ardhi unayoishi ina visasi kwa ajili ya watu, ina visasi kweli kweli vya kiuchumi, ina visasi vya kimahusiano, mahusiano yakae sawa, uchumi ukae sawa, magomvi kila leo, inakula damu za watu, watu wanaondoka kila leo, inakula wanaume, inakula wanawake. Kemea hiyo roho. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba rehema na toba. Inawezekana miongoni mwetu, e Bwana, katika nyumba zetu, familia zetu, katika maeneo tunayoishi, kuna watu walitenda kwa ukatili, kuna watu waliumiza nafsi za watu, kuna watu wakaumiza maisha ya watu. E Mungu, na roho zao zimekuwa zikidai kisasi kama ilivyo damu ya Habili ilivyodai kisasi katika ile ardhi, na wewe ukasikia sauti ya ardhi inavyosema na ukasema, Kaini, umetenda nini? Na sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, hakika utakuwa mtoro, hakika utakula kwa tabu. Mungu, tunaomba rehema na toba. Inawezekana kwa maisha yetu tunapitia magumu, ni kwa sababu wako walioumiza nafsi za watu. Tunaomba Mungu turehemu. Inawezekana kanisa liliumiza nafsi za watumishi, Mungu tunaomba turehemu. Inawezekana kanisa liliumiza nafsi za waumini, tunaomba turehemu. E Bwana, ile roho ya kisasi isiinuke juu ya familia zetu, isiinuke kwa watoto wetu, isiinuke kwenye ndoa za washarika. Ile roho ya kisasi isiinuke kwenye uchumi wao, isiinuke kwenye afya zao. Ile roho ya kisasi isiinuke kwa yoyote katika jina la Yesu Kristo. Isiinuke kwa wazazi, isiinuke kwa wanaume, isiinuke kwa wanawake, hakuna yoyote. E Bwana, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema katika maisha yetu, ikanene rehema, ikanene uvumilivu, ikanene upole, ikanene kujali, ikanene kuthamini ukatili mwisho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini, tunashangilia utukufu wako. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, kwa maana yuko Mungu aliyesikia sala yako. Ukiwa umeshika sadaka yako ya shukrani, hebu muombe Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa maana ile roho ya kisasi imeondoka. Roho ya kisasi inaondoka. Hata kama ni usafiri utakaotumia, utapanda daladala, halafu una kisasi, visasi vya watu ndani yake. Mungu, mwambie Mungu, kama huyu mtu alinunua hii gari alidhulumu, naomba hicho kisasi kisikutane na maisha yangu. Ajali mwiko, chochote kile, hata kiwanja ulichonunua, inawezekana kuna manunguniko, kuna visasi. Mwambie Mungu, ninakataa visasi na upokee maisha yangu katika shukrani. Baba, katika jina la Yesu tunaomba, Mungu wa rehema, ni wewe uliyesema utazuia visasi vya watesi wetu, ni wewe uliyesema utazuia visasi katika ardhi tunazoishi na maeneo yote tunayokaa. Mungu, tunakusihi kwa damu ya Yesu, tukikushukuru kwa mapenzi yako, tunaamini utatulinda, utatutunza na upokee shukrani zetu tunaanza kutolea, kwa maana kisasi kile cha Kaini hakitatugusa, bali upendo wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani ndio utakaotembea nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Niombe uketi, mtu wa Mungu, niwakaribishe tumshangilie Mungu kwa shukrani wakati kwa yetu wanawake wakijiandaa.
Niwakaribisha washirika na wale waimbaji wa zamu, karibuni. Karibuni washirika kwa sadaka ya shukrani ya leo.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wanaozishika amri kumi za Mungu, pia wakimwamini Bwana Yesu, hawana budi kupitia machungu wakitetea imani yao. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wanaozishika amri kumi za Mungu, pia wakimwamini Bwana Yesu, hawana budi kupitia machungu wakitetea imani yao. Tokeni, tokeni Babeli, tokeni enyi watu wangu, msije mkaangamizwa bure, asema Bwana wa majeshi. Rudini mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni kwangu. Tokeni, tokeni Babeli, tokeni enyi watu wangu, msije mkaangamizwa bure, asema Bwana wa majeshi. Rudini mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni kwangu. Mbele yetu tuna pambano la wema na uovu, kupima imani ya kweli kwa watu wote, wale wanaomwabudu Mungu wa kweli hawana budi kupitia machungu wakitetea imani yao. Mbele yetu tuna pambano la wema na uovu, kupima imani ya kweli kwa watu wote, wale wanaomwabudu Mungu wa kweli hawana budi kupitia machungu wakitetea imani yao. Tokeni, tokeni Babeli, tokeni enyi watu wangu, msije mkaangamizwa bure, asema Bwana wa majeshi. Rudini mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni kwangu. Tokeni, tokeni Babeli, tokeni enyi watu wangu, msije mkaangamizwa bure, asema Bwana wa majeshi. Rudini mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni kwangu. Bwana Mungu anatuhitaji sisi watu wake wote, tumwabudu yeye katika roho na kweli, kwa kulitii neno lake jinsi lilivyo, ndipo tutafurahi katika Bwana na tutashinda pambano hilo. Bwana Mungu
Mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni.
Tokeni, tokeni Babeli, tokeni enyi watu wangu, msije mkaangamizwa bure, asema Bwana wa majeshi. Rudini mkaichunguze kweli, mpate kuyatenda mapenzi ya Bwana. Huo ndio msingi wa imani yenu, ndipo nitawakaribisha mbinguni kwangu.
Bwana asifiwe. Sasa niwakaribishe kwaya wanawake usharika wa Chanika. Kama una kamera sasa unaweza ukatoa kwaya hii ya wanawake wakiwa wanaingia. Karibuni. Haya, wanawake ni jeshi kubwa, na hao ni makamanda wa kikosi cha 406 wakiwa wanaingia. Sasa tunasubiri kikosi cha 407. Sasa kikosi cha mizinga ndio kinaingia sasa, tujipange vizuri.
Niwaombe washarika ane katika kufanya jambo hili, na pale baadaye jambo la dakika 10 tu, na baadaye tutatoa baraka kwa ajili ya kuirisha ibada. Na waliosimama mbele yenu ni kwaya ya Umoja wa Wanawake Usharika wa Chanika, na nyimbo walioimba ni nyimbo ambayo ipo katika vifaa vilivyoko katika boksi hili, ambapo asubuhi tulifanya maombi na kuweka wakfu. Kwa sasa nifanye ishara ya kufungua, kutembea na maombi yale ya ibada ya kwanza. Ninafungua boksi hili lenye DVD yao, toleo lao la kwanza, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Makofi na vigelegele. Basi flashi hizi zilishaombewa na sasa zinaletwa kwenu kwa ajili ya kila msharika kupata nakala. Katika flashi hizi ndipo wanapoitangaza Injili ya Yesu Kristo kwa uimbaji na ni kwa kuonekana, sio kusikia tu, bali wanaonekana, yani ni video, na kama hivi wanavyopendeza. Bwana asifiwe. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia na leta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, tana mawazo yangu ndiyo heshima yako. Mungu mwenye neema, umejaa rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi, pokee matoleo ya watu wako, upokee maombi yao tena kwa upendo, na uyatume Mungu, yalete matunda kwetu ya kiroho na katika mwili, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Tunaomba haya yote ukiendelea kutusaidia hata wale walio wadhaifu, uwaponye miili yao, waliopata shida za mifupa, shida za mgongo, shida za macho, ngozi ama damu, mapafu ama sehemu yoyote ya miili yao. Baba, uachilie uponyaji wako, ukawape uponyaji wa hakika, ukawape furaha. Walioondokewa na ndugu zao wafariji, na Mungu ukawape tulizo. Wanaohitaji watoto uwape Mungu katika maisha yao, uwajalie baraka hiyo ya watoto na baraka zote zinazotoka kwako uziweke katika mikono yetu. Utulinde kwa wiki hili linalokuja, utuongoze vyema, ukatupe mkate wa kila siku, ukatupe mavazi, ulinzi, ukatuonyeshe njia, utufungulie na milango ya kupata, na ile milango ya kukosa Mungu izuie kwa jina la Yesu. Izuie milango ya maumivu, milango ya hasara izuie, milango ya uchungu izuie Bwana Yesu. Fungulia milango ya kupata baraka, fungulia milango ya utulivu, fungulia milango ya ushindi, fungulia milango ya kushangilia wewe na kukutukuza katika maisha yetu. Tunaomba haya yote tukikusifu tena tukiimba, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitafurahi na kukushangilia wewe, jina lako wewe ni Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme Kubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hizi zote ziwe kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi kwa sala za kiroho. Ee Mungu, usikie kuomba kwetu.